Kuna kauli moja tu inayotikisa vichwa vya habari nchini Kenya kwa sasa, na kauli yenyewe ni hata kama hatuna kura tutaziiba zote kwa ajili ya William Ruto. Haya maneno hayajasemwa na mtu wa mtaa, bali yametoka kwa mwakilishi wa wanawake huko Wajir, anaitwa Fatuma Abdi, mbele ya rais mwenyewe William Ruto. Sasa swali ni moja tu, hii ndiyo demokrasia Wakenya wanayojivunia au ni mchezo mchafu unaoandaliwa kabla ya mwaka 2027? Leo kwenye Mizuka Media tutakuonyesha hisia kali za Wakenya waliokerwa na wakaamua kusema ukweli wao. Usikose hata sekunde moja, maana mwisho wa video hii utaelewa kitu ambacho hujawahi kufikiria kabisa.
Kenya.
Sisi maneno yetu ni mafupi tu, tunasema tu two term, ama kuna maneno mengine two term, sio? Si tunaongojea tu debe iletwe, hata kama hatutakuwa na votes tutamuibia, hiyo si siri. Asante.
Sasa ndugu mtazamaji, umesikia. Hii sio hadithi ya Facebook ama Twitter. Hii imetokea hadharani mbele ya rais wa Kenya. Hii sio kauli ya mtu wa kawaida, bali ya kiongozi anayelipwa na pesa za wananchi. Wacha tusikie maoni ya Mkenya huyu aliyeamua kumuonya rais moja kwa moja, akisema Ruto asithubutu kujaribu mchezo mchafu tena itakapofika mwaka 2027, na pia akamtaja Farouk Kibet na Oscar Sudi. Jamaa huyu hajasema kwa hasira, bali kwa uchungu. Anaogopa Kenya inaweza kutumbukia kwenye giza. Hebu tumsikize.
This is a warning to William Ruto. Mtu asikudanganye. Na mimi najua maadvisor wako ni watu wajinga wako kwenda shule. Akina Farouk Kibet, akina hii kitu kingine inaitwa Oscar Sudi. Wasikudanganye uibe uchaguzi. Wasikudanganye uambie huyo mtu anaitwa Erastus atangaze mtu mwingine tofauti. Waje atangaze, kama ni wewe utashinda ni sawa, sisi tutakubali matokeo kwa sababu sisi si watu ya vurugu, sisi ni watu tunapenda amani. Lakini akijaribu kutangaza contrary against the will of the people, you will see our true colors. Usituangalie uone ati Wakisii ni watu wachache hivi. Sisi ni watu tunazamisha wewe kutoka hapa hata Kenya huwezi kaa.
Halafu kwenye video nyingine ni ya mwananchi mwingine anahoji akisema hivi: kama kweli mnapanga kuiba kura, kwa nini mnatuambia mapema? Hii ni propaganda ya kuua imani ya wapiga kura. Sauti kama hizi ni muhimu sana, sababu propaganda huanza hivi: unapojua hakuna haki unaacha kupiga kura. Lakini kama alivyotuambia, tusikubali kudanganywa.
Kama unataka kuiba kura, mbona ushinde ukituambia? Mbona usinyamaze alafu uibe? Ni kwa sababu kuna message inapitishwa hapa. Wanataka mimi na wewe tukae nyumbani tuseme, hata nikipigia mtu wangu, hata nikipigia Maraga wangu ama Omtatah ama Matiang'i wangu, si wataiba tu, mbona nitokee kupiga kura? Because wanajua huwezi iba 1 million votes, huwezi iba 2 million votes. Wanataka wewe ukae nyumbani, mimi nikae nyumbani, ndo waweze kuachana na 100,000 votes. 100,000 votes ni kitu unaweza iba. Unachukua kidogo ya Tharaka Nithi, unachukua kidogo ya Northeastern, unachukua kidogo ya Western, ya Nyanza, Rift Valley hivyo. Na zinajaa 300,000 votes. Lakini 1 million votes huwezi iba, na wanajua hivyo. So wanataka kutu discourage sisi ati tusitokee. Because they know tukitokea wataona giza. Tukitokea wataachwa na 1 million votes, 1.5 million votes, 2 million votes. Wanajua hiyo. Lakini msiangukie hii mtego, msiangukie hata kidogo. Make sure tumetokea 2027 kupiga kura, because change is inevitable. Kama unataka change, utoke. Wao wanataka sisi watu tunadai change, tukae nyumbani, to give up on change, to give up on this system. Tuseme haiwezekani bana, but mkae mkijua inawezekana. Form ni kuacha na 1 million votes.
Sasa tumsikilize kijana mwingine ambaye alikumbuka kauli ya Ruto aliposema hakuna wajinga wakati wa kampeni zake. Lakini sasa kauli ya Fatuma Abdi inamfanya ajiulize, kweli hakuna wajinga ama tunachezewa bila kujua? Ujumbe huu unahitaji kufikiriwa. Kama kweli viongozi wanaamini wanaweza kutuambia waziwazi watatuibia kura na tukae kimya, basi hatujajifunza lolote kutoka kwa historia.
Now, Kenyans, nimeona the Wajir women representative is now telling us clear that come 2027, they are going to steal election in favor of William Ruto.
I have a message to her. Maybe she's living in another country. Wakati William Ruto alikuwa na campaign, alisema mara kadhaa, wajinga wameisha Kenya hii. Ni kweli, wajinga wameisha. We dare those individuals who are planning to rig election, they will not believe their long noses. They will not believe what they will see. Let the election be free and fair. And of course, those individuals who have lost the ground and they have realized people are no longer supporting their useless ideas and narratives, and that now they want to force themselves into second term presidency. I want to give them and declare bad news to them. Maybe you will try that someone somewhere else, but you'll not try in this Republic of Kenya. Wakenya wamekuwa warevu. Na vile Ruto alisema wajinga wameisha, wameisha. Wakenya wanajua ni nini wanataka. You cannot force yourself to Kenyans. You cannot come out and tell us what you want, not what we want. Maybe what you want, go and tell your family, but not Kenyans. Remember, these offices they are occupying, some individuals are portraying them like their own entities. But they must remember, this country belongs to Kenyans. Anyone who is planning to rig election come 2027, they will not believe their two eyes. Or hawatapenda. Please, allow Kenyans to go and express their duty on the ballot. Let them elect someone they want, not for you to force for us someone who is going to defend your interests, so that you can have deals, punitive acts in those offices. Corruption is this, of course, is your duty. You're using those offices to manipulate and exploit our resources for your own benefit. We want to tell these individuals, the writings are on the wall, and the kingdom of William Ruto is over. Mutaruka, kichwa iangalie chini, mguu iangalie juu. The reality, the writings iko kwa ukuta, and the kingdom of William Samoei Ruto is over. You tell us narratives, you tell us what you think, you tell us how you know everything. You have Akina Farouk, you have Akina Oscar Sudi, you have whatever you want to have. The writings are on the wall. You cannot even rig election come 2027. Try and see with your two eyes.
Na kwenye video nyingine, huyu jamaa anasema Ruto tayari ameandaa njia ya kushindwa mwaka 2027, sio kwa sababu hana kura, bali kwa sababu amezungukwa na watu wasiojali taifa. Hebu tumsikize anachosema, manake ujumbe huu ni mzito. Anaona Ruto kama rais anayekubali kushindwa kabla hata kura kupigwa. Una maoni gani wewe mtazamaji wangu?
William Ruto, I told you unapoteza kiti cha urais 2027. Nilikuambia hiyo kitu. Na ninataka kuambia Wakenya waone kwa macho yao venye utapoteza ama venye umekubali kuwa umepoteza kiti 2027. Wewe mwenyewe umekubali. Unaona huyu mbunge anaitwa Nelson Koech. Huyu mama kutoka Mandera. Umemwona venye amesema? Hawa watu wako wameshinda wakirudia kwa Wakenya mpaka wamechanganyikiwa to a point they can say tutaiba kura. Juzi Rigathi Gachagua alikuwa amekuon akasema uchaguzi ya mwaka 2027 ikiibiwa, hiyo uchaguzi ikiibiwa, kutakuwa na Christmas party. Yaani hiyo siku itakaa kama Christmas party. You understand? Nataka unijibu ama yujibu any Kenyan citizen around, Mkenya yeyote mwenye akona hiyo concern.
You as president, do you think what Nelson Koech is telling the public and that mama from Mandera eti wataiba uchaguzi? Mtu anaongea bayana wazi kwa nchi iko na demokrasia, eti wataiba kura ama mtaiba kura 2027. Kwa watu mahali wamesoma kama taifa, nchi iko na demokrasia. Tell me venye Gachagua alikuwa wrong kusema hayo maneno wakati watu wako kwa serikali wanaambia taifa kuwa wataiba kura. Elected leaders affiliated to you under your party wanasema kuwa wataiba kura. So you expect the ordinary citizens to keep quiet. So the will of the people will not matter in your regime. You don't care about it. You have the luxury of assuming when people make such a reckless utterances in the public. So Gachagua was wrong when he said that kutakuwa kama Christmas. Ni nini una expect wakati demokrasia ya wananchi inakandamishwa? Ama people don't take it serious. So people wake up, they want to vote, and we say hata ikiibiwa hakuna shida. So we waste our time. Do you know our votes must be accountable? Eh? Sasa nakuambia hivi mapema, Nelson Koech, hata mtumie nani, msijaribu kuiba kura ya 2027. Don't dare to, sababu mtaenda kuiba kura ya Gen Z. Gen Z will not allow you steal their democracy. Gen Z will not allow you steal their democracy. Mkishindwa enda nyumbani. Kenya lazima isonge mbele. You don't have to be in office if people of Kenya through democracy in the ballot wakisema we don't want you. If you force your way, I'm saying it here, if you are going to force your way bila kujali mambo ya kidemokrasia, us will come out to defend democracy. We will stand to defend democracy, all the Gen Zs, patriots and the people of Kenya, against you greedy, selfish members of parliament, some of you with reckless statements.
Lakini je, swali ni moja. Je, wananchi wa Kenya wataendelea kusikiliza kauli kama hizi na kunyamaza ama wataamka na wasimame na kusema hapana kwa mipango ya wizi wa kura? Nenda kwenye comment section na uniambie, je, unadhani Fatuma Abdi alikuwa serious au aliteleza mdomo? Na je, kama kura ya mwananchi haiheshimiwi, je, bado atapiga kura mwaka 2027? Na unadhani Rais Ruto alipaswa kusema nini baada ya kauli hiyo kutolewa mbele yake? Usisahau kulike, kushare, kusubscribe na kutufollow kwa habari motomoto kama hizi hapa Mizuka Media. Tunawakilisha sauti ya watu bila uoga, bila kupindisha. E bwana, mimi naitwa Rich Mizuka kutoka Mizuka Media. Namba 1 ni mimi, namba 2 ni mimi, namba 3 ni mimi, 4 na 5 na waachia nyinyi hapo. E bwana, tukutane kwenye video ijayo.
Well, it's the speaker doesn't get, the speaker does not has to be moved. Yeah, that's a matter that the sponsoring political party should summon her to go and explain. But beyond that, an institution such as the EACC should also summon her to go and explain why she would make such public pronouncements. You're telling people you're going to steal an election. Surely. I think we and now this statement is not just, it's not just, she may have thought that she was just talking to the people in Wajir. That has gone, it's all over the world. It's being translated. So, because she is a supporter of President William Ruto, so what are other people? In fact, she is even, she's actually throwing egg on the face of the president.